Yes, karibu. Hey, Pauline.
Naenda.
Mambo.
Mambo poa sana.
No, unabisha mlango ni kama unaogopa. Karibu mama.
Na uko smart aje?
Asante mama.
Nakaa poa.
Hata wewe uko poa sana. Uko aje mama?
Niko poa.
Eh, siku nyingi nimekutafuta.
Hata mimi nimekutafuta siku mingi.
Nimekuwa nikikuja huko kwa duka yako hujakuwa. Kwani ulikuwa umeenda wapi?
Nilikuwa nimeenda Mombasa. Sinaila ule mtu nilikuwa nimekuambianga.
Eh, ule mtu wako mwenye alikubaia ma TV.
Ule mtu wangu ule mwenye alikuwanga ni support nini, mwenye aliniongezeanga business hapo hivyo.
Eh.
Nilikuwa nimeenda Mombasa kidogo.
Eh, mtu wangu.
Yeye alikuwa ameenda Dubai, sasa ndiye alirudi. Sasa akaniita Mombasa.
Na huyu mtu sana kung'ang'ania sana na wewe ni kama umtaki. Naona roho yako iko tu kwa Kelly.
Mimi nataka Kelly, nikwambia nataka Kelly. Sasa ule mimi namtumia tu anipatie do.
Ndio hiyo sasa.
Akishanipatia do, nataka kuwatumia wewe na Kelly.
Sasa hiyo pesa ndo nataka uvute, ukivuta
Muitumie hiyo pesa venye inatakikana.
ndio hiyo sasa.
Mm.
Eh, kwa hivyo umekuwa vacation ndio maana una glow uko smart.
Niambie sasa. Nimekuwa vacation hata ndio nimerudi.
Eh.
Mm.
Aki mimi niko tu mama, nimekutafuta, nimekuja huko uyuko. Ah, nikasema acha ni relax utakuja kunipata tu.
Oh, sasa hata nilikuwa nimekuja kuambia ule mtu wangu huyo.
Ah. Mm.
Nilikuwa nataka kwenda Mombasa na nataka niende na watu wanne hivi.
Mm. Watu wanne marafiki zako.
Marafiki zangu hivi kujienjoy nini, tuenda Diani. Anataka kunisponsor na girls out but yeye hatakuwa.
Wow. Na sasa hao girls unawatoa wapi?
Eh. Sasa nataka wewe ukue hapo ndani alafu tutafute mtu mwingine.
Eh, mimi niende outing.
Eh. Eh.
Eh. Mimi naona tu tafute mtu mwingine. Mimi aki sioni gavana hawezi akakubali Pauline.
Ai, wacha na vitu sijui gavana hawezi kubali. Gavana atakubali, ni wewe unamchunganga saa yote saa yote. Gavana hawezi kataa.
Sasa nisipomchunga akichukuliwa nitafanya aje Pauline?
Unajua kuna vitu zingine hufai kuchunga. Mwanaume hafai kuchunga.
Mm.
Mwanaume anafaa tu mseti free. Mwanaume mwenye unachunga ndiye atafanya vitu zenye za maajabu sana. Wewe mseti free, yeye afanye tu vitu zake zenye anataka. Eh?
Sasa hapo kwa kumseti free ndio atanifanya vituko huyu gavana.
Hapana, hawezi kufanya vituko, hawezi kufanya vituko.
Nikisema ni mset free
Mwanaume akiwa kwa nyumba ndio wako, akishatoka ni wa kila mtu. So wewe set governor free, afanye kila kitu chenye anataka as long as wewe amekupea kenye unataka, unataka.
na akileta side chick.
Hawezi leta. Mwanaume anataka kuleta side chick, hata ukimchunga hata afanye aje ataleta. Alafu hata wewe nataka tuende Mombasa, at least yani usijiachilie hivyo.
Mm.
Mwanamke anataka kwenda ajienjoy nini.
Nimejiachilia.
Bwana yake akiona hata please umeenda umejienjoy nini anakuheshimu. Unaona?
I hope hii kitu unaniambia Pauline haitanivunjia ndoa.
Ah ah, hizi za kuvunjia ndoa inakuvunjia je ndoa?
Sasa fanya hivi, tukienda huko outing kuna tupesa hivi, kuna kukula nini nini.
Kuna tunguo tunye utavaa nini, nitaenda nikubaia huko Mombasa nini.
Wacha. Si tena na hii dera yangu hii na venye unasema hii niko smart.
Ah ah. Dera wapi? Kuna tunguo twa kuvaa tu ukienda beach. Wachana na hizi madera.
Hao watu wenye naonanga wamevaa nguo za usherati kwa beach naenda kuvaa hizo.
Tufupi tufupi tu nini? Eh, hizo ndio utaenda kuvaa. At least nini utembee, wacha kujiachilia achilia.
I hope hizo picha basi tukipiga mtu asijaribu kuweka kwa nini gavana aone.
Zitawekwa tu kwa mtandao juu gavana akiona haina shida.
Eh, Pauline, unataka kunivunjia ndoa? We, eh.
Haezi ona, huwezi vunja ndoa.
Sasa fanya hivi. Mimi sasa hiyo niwachie. Unajua gavana nakuanga nimemweka hapa.
Mm.
Mimi ndo bibi yake.
Kabisa.
Si unanijua?
Najua.
Wacha akuje nimuongeleshe, nimpeleke huku, nimpeleke huku, tuongee pole pole pole. Si unajua mimi na ulimi tu.
Mm.
Atakubali. Then nitakupatia report.
Haina shida.
Inafaa tuende lini?
Inafaa tuende hata kama ni vizuri kesho jioni juu niko tunaenda na flight ya
Eh. Kesho maybe hewa mama wa chama alikuwa jioni ya kutoka saa ngapi? 5 hapo.
kitu kama saa 10 hivi ndio tunakuwa tunatoka.
Sasa fanya hivi. Mimi leo gavana akikuja usiku naongea na yeye. Asubuhi nakupatia ripoti.
Hebu ongea naye unipigie tu hata kama ni inawezekana unitumie text nikiamka nipate so that nijue tunatoka na wewe.
Eh, alafu alafu ndo pia mimi nikae hapa kwa nyumba nipange pange muende nini nini. Unajua sasa lazima tu nicheze kama mimi. Eh, nipange pange kina muende Kelly nini watoi kila kitu alafu sasa ndo.
Eh. At least hata mwenda atakaa tuna watoto si tuende.
Na hiyo vacation inachukua muda gani?
Mwende ni mzuri. Unaweza chukua kama 5 days hivi alafu turudi.
Mm. Eh, sawa.
Eh. Alafu sasa na Kelly.
But najua atakubali, eh? Oh, Kelly nice unajua ni wako. Hata sijui mbona umeanza stories zingine kabla ulize Kelly Pauline ujirekebishe.
Unajua nilikuwa nimekuja tu na haraka haraka.
Kelly naye yako nakwambia roho yake inadunda hivi tu. Anafikiria tu Pauline. Kidogo tu. Hey, yani nakwambia mimi sijaona mtu amependa mtu venye.
Hebu tuende hiyo mambo ya Mombasa tumalize. Tukishamalizana tunakuja, tutakuwa tumepewa do tunamfix.
Eh. Ah.
Sawa.
Ndio hiyo sasa.
Uko sure lakini Kelly ananipenda?
Eh, nyamaza. Kelly anakupenda hata mwende asisikie. Punguza sauti. Kelly anakupenda. Kelly anakupenda sweetheart.
Juu ya hiyo story, wacha nikutumie 3K hapo hivyo.
Esh. Ndio hiyo sasa. Ndio maana mimi nakupenda mama.
Ndio utumie.
Kwa hiyo namba yangu tuma kwa hiyo namba yangu usiweke kwa ile ingine ya
Okay, sawa.
hadi ya kutoa. Kelly ndo mundu anje. Ni mimi na wewe.
Sawa. Ah, sawa. Sawa, tutaongea.
Sawa mama. We.
Sawa, tutaongea kwa simu nitakwambia.
Aki, thank you very expensive.
Wewe tu ndio, yani mimi vile nakupenda, acha tu.
Eh. Na sasa wewe ndo shemeji. Kwanza venye umetuma hii 3K.
Asante.
Wewe ndo shemeji number 1 nani?
Hebu enda ujienjoy utanipigia.
Eh. Sawa mama.
Aya, bye.
Thank you.
Bye.
Eh.
Hivyo tu. Mi Mungu anakuanga tu amenisha, ameni Mungu anakuanga ameshaniona tu. Nakaa hivi kidogo ulimi yangu tu inatembea 3K sasa ishaingia. We. Mi sasa nalipa chama ingine sijui ninunue nini. Ninunue leo maini. Ah, hiyo ni budget ya gavana, siwezi nunua mboga mimi. Hii itakaa kwa M-Pesa.